Ajenda ya mkutano huu kubwa sio jambo lingine lolote, ni kuwapa capacity wakuu wa mikoa ya kufahamu sheria, ushirika, ili mradi baadaye muende mkasimamie vizuri ushirika huu ambao Mheshimiwa Rais ana mategemeo makubwa sana kupitia ushirika, lakini ana imani kubwa sana kupitia mlolongo huu ushirika utafanya vizuri ndani ya Tanzania. Ni waombe wakuu wa mikoa. Tukitoka hapa, jambo la kwanza, wakati wataalamu wakiendelea na mchakato wa kuweka taratibu sawa, twende tukafahamu vyama vya ushirika vilivyopo katika mikoa yetu kwanza. Lakini pili, twende tukafahamu madhaifu ya vyama vya ushirika vilivyopo katika mikoa yetu. Na tatu, kwenda kuangalia mikakati ipi tutaifanya ushirika utakaokuja uwe na sura tofauti na kule tulikotoka. Maana lengo la mabadiliko ya aina yote ni kwa ajili ya kuleta ufanisi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba hayo mabadiliko sasa yatapoenda kufanyika kwa 100%, ufanisi uonekane uko tofauti sana. Twende tukajibu maswali ya msingi sana ambayo mwanzo yalikuwa yakiulizwa kuhusu ushirika. Kwa mfano, ndugu yangu Biakana kule Mtwara, wakiwa walimaji wakubwa wa korosho, mara baada hii new model, jinsi gani sasa ushirika utaenda kujibu vizuri zaidi katika sekta ya korosho, lakini wale katika sekta ya chai, sekta ya pamba, sekta ya kahawa, sekta ya tumbaku na sekta zingine zote mtambuka. Itatusaidia sana kwenda kuwa katika sura nzuri, na lengo kubwa ni kwamba kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kuwahudumia wananchi, lakini kuwapa moyo wananchi kwamba sasa mwarobaini wa matatizo mbalimbali kuhusu ushirika utaenda kupatikana kupitia usimamizi huu ambao wakuu wa mikoa watakuwa vinara wa usimamizi katika mikoa yao. Jambo lingine ambalo nilipenda kulizungumzia hapa ni swala zima kuhusu uchaguzi. Mwaka huu kama mnavyofahamu ni mwaka wa uchaguzi, na ndio maana baadaye tutakuwa na viongozi na watendaji wa tume wakitupitisha katika swala zima la uchaguzi, maandalizi mbalimbali, lakini hili liko na watu wake, lakini kubwa zaidi lililotuleta hapa ni swala zima la ushirika. Sasa wakuu wa mikoa, jipangeni imara. Mimi matamanio yangu nayatamani kila mtu baadaye aimbe ushirika. Kama sasa hivi taifa lote kila mtu anaimba vituo vya afya wakuu wa mikoa waliosimamia, kila mtu anaimba hospitali za wilaya wakuu wa mikoa waliosimamia, kila mtu anaimba ukarabati na ujenzi wa shule mbalimbali. Ninatamani kila mtu baadaye aimbe sasa jinsi gani mafanikio ya ushirika ndani ya Tanzania. Na hili sina mashaka, ninaamini linawezekana 100%, sina mashaka. Lakini jambo lingine ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kikubwa zaidi, kiufupi sana niseme, katika miaka hii mitano, ndugu zangu wakuu wa mikoa, ajenda ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mmeitendea haki sana. Naomba niwaambie, mmeitendea haki sana. Wizara yetu, naomba nirudie tena kwa mara nyingine, mtu mwenye simu yake hapa ama chombo chochote aweze kuingia katika YouTube afuatilie speech ya Mheshimiwa Rais ya mwaka 2015 wakati anazindua bunge la 11. Miongoni mwa changamoto Mheshimiwa Rais amesema wakati wa kampeni amekutana na changamoto nyingi kutoka kwa wananchi na nchi kwa ujumla wake. Changamoto ya kwanza ni tatizo la rushwa. Jambo la pili alilozungumzia kama ni changamoto aliyoiona ni udhaifu wa utendaji kazi wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Akazungumzia wizi, akazungumzia ubadhirifu mbalimbali, akazungumzia utendaji wa kazi, akazungumzia mapato. Mfuatilie ile speech. Huko tulikotoka hali yetu ilikuwa sio nzuri. Lakini leo hii ninajivunia ndugu zangu kwamba tumefanya kazi nzuri sana ile Mheshimiwa Rais aliyoisema. Tumeleta imani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu kujivunia kwamba miaka hii mitano kila mtu katika eneo lake, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa kweli ninaamini tumeweza kutimiza kwa kiwango kikubwa ndoto za Mheshimiwa Rais. Na hili heshima hii inarudi kwenu nyinyi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji wote waliokuwa chini, kwa sababu kama wizi ulikuwa unafanyika site, Kama uzembe, miradi inapewa fedha mwaka mmoja, lakini fedha inakaa miaka mitatu, miaka minne, fedha haijakamilika, mradi haujakamilika, ni kwa sababu huku chini mwanzo kulikuwa sio salama. Leo hii kila mtu ukimwangalia site kule tunakimbizana, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli, wakuu wa mikoa mmefanya kazi kubwa sana. Baada ya kusema haya, kwa vile leo ni ajenda ya ushirika ya kupeana maarifa, nilitaka tukuzungumza libashrafu tu kuona kwamba ambacho tumetuleta hapa. Niwatakie kila laheri kwa mikoa. Semina hii tunakaa mwanzo mpaka mwisho, na mimi mwenyewe niko humu humu. Wote leo tunakula dozi ya ushirika, ili mradi hili jambo sasa, baada ya wataalamu watapokamilisha hapa kwa maelekezo ya mamlaka, sote tuwe tunazungumza wimbo huu mmoja wa kusema kwamba sasa imekuwa basi, ushirika unasonga mbele, maendeleo yanasonga mbele. Lakini kubwa kabisa la mwisho, niwaambie wakuu wa mikoa, kwa mara ya kwanza toka serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iingie madarakani, imefanya kazi kubwa kuleta fedha kule mikoani katika halmashauri zetu kufanya mapinduzi makubwa, sekta za afya, sekta za elimu, kila sekta. Mapinduzi makubwa hayajawahi kutokea, fedha nyingi hazijawahi kutokea, na Mheshimiwa Rais hajaacha hapo. Tayari mikoa yote Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kutosha kuanzia tarehe 26 mwezi wa 6, zaidi ya shilingi bilioni 170 kwa ajili ya sekta ya elimu peke yake, ujenzi wa miundombinu. Mara nyingi sana huwa zinakuja bilioni 30, bilioni 10, bilioni 15 mpaka the maximum bilioni 60. Lakini safari takriban bilioni 170 zimekuja at once. Maanake Mheshimiwa Rais anataka kuona mapinduzi makubwa huko site, na hiyo kazi inatakiwa ifanyike ndani ya miezi mitatu iwe imeisha, kama bweni, kama darasa, kama nyumba, kama chochote. Inawezekana wakuu wa mikoa tulikuwa tujapata taarifa hii kutoka kwa marasi wetu mikoani ama wakurugenzi wetu kule mikoani. Hii forum hii inawajulisha Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kuimarisha sekta ya elimu katika ujenzi wa miundombinu. Fedha hizo sasa ni waombe wakuu wa mikoa, nendeni mkawazisimamie. Yaani waombe wakuu wa mikoa, nendeni mkawe wakali kwa fedha hizi. Mheshimiwa Rais alizitoa specific kwa ajili ya miundombinu kubadilisha katika shule zake. Nimeona jambo hili sitowatendea haki bila kuwaeleza hapa, kwa sababu wakati mwingine inawezekana kwamba kuna communication breakdown inawezekana kupitia ofisi zetu za marasi, kuna wakurugenzi zikawa hawajatoa taarifa kwamba tayari wameshapokea fedha. Wanakaa siku ambao unashtuka mambo mengi, muda umeshapita. Time frame tumepewa miezi mitatu, kazi ikifanyike. Mheshimiwa Rais anataka kuona mabweni, anataka kuona madarasa, anataka kuona vyoo. Jambo hilo liwe limefanyiwa mabadiliko makubwa ndani ya miezi